Ni msitu wa Shakahola yaliyokuwa makazi tulivu katika wodi ya Adu, eneo bunge la Magarini. Ni eneo ambalo halikupata umaarufu mkubwa kama yalivyo maeneo mengine katika kaunti ya Kilifi hadi pale mhubiri tata Paul Nthenge Mackenzie alipowasili na kulifanya makazi yake kueneza injili ya kanisa lake la Good News International.
Mackenzie alitoka Malindi akakuja mpaka Shakahola. Kuna familia moja pale Shakahola wanaitwa wa Mwaba ya Ng'waro. Hao hiyo familia hiyo ndio walimuzia huyo Mackenzie, wakamuzia ekari zaidi ya 600 hapo kwanza. Na alikuwa hana shida na mtu kwa sababu alitoa kibarua, watu wakafanya kazi, watu wa Shakahola walifanya kazi, wakalipwa bila shida mpaka ndo walipomaliza kufyeka yale mashamba ndo akaanza kujenga yule Mackenzie. Akaanza kujenga na watu waliendelea kuishi, watu wengi sana.
Hata hivyo, haikumchukua muda mhubiri huyu tata aliye na mienendo ya kutilia shaka kushangaza ulimwengu na hata vyombo vya dola.
Kulikuwa kuna watu zaidi ya 500. Watu wanakaa pale, hakuna shida yoyote. Ndo baadaye ndo yakaanza haya maovu sasa, ya kwamba watu wanafunga ili wakamuone Yesu. Na hii kisa hakingejulikana. Kuna mchungaji mmoja wa Suleiman Bardale alikuwa anachunga, anaenda hiyo benesi kubwa ya kwa Mackenzie, anapeleka ng'ombe kukunywa maji, ndo akaenda akapata kuna watu wanachimba kaburi, alafu hapa kando ameweka mwili, ndo akamuelezea Suleiman Bardale, ndo Suleiman akafichua hii maneno.
Na msitu huu ukaanza kuwa makazi ya mamia kwa maelfu ya wafuasi waliojikuta hapa na kuishi kwenye vijumba hivi, ambako waliendelea kupewa mafunzo ya itikadi kali ya kufunga hadi kufa chini ya uongozi wa mhubiri huyu Paul Mackenzie.
Haya mambo ya Shakahola niliyajua ule wakati wa ile Shakahola 1 imeanza. Kwa sababu baada ya kuleta hiyo shida ya huko, kuna watu waliokuwa wanafukuliwa, halafu kuna wengine walikuwa wamekimbia wako msituni. Sasa ndio maofisa wa usalama walikuwa wanakuja Binzaro, tunapitia bofu kutafuta watu wengine ambao labda walikimbia ili wasishikwe. Sasa ndio nikaanza kuyajua mambo ya Shakahola, hii itikadi yenye inaendelea.
Shamba hili lina ukubwa wa ekari 800 na kila aliyejiunga na kanisa hili hapa Shakahola ilikuwa shuruti asajiliwe na kupewa nambari ya utambulisho kama inavyoonekana katika mlango wa kila nyumba chini ya mfalme wao Paul Mackenzie.
Hii mlango watu walikuwa wanaishi hapa wa 154. Hii inamaanisha ilikuwa ni familia ya 155 ilikuwa inaishi hapa.
Na kwa hesabu ya haraka haraka, COCOFM ilipata zaidi ya familia 300 zilizokuwa zikiishi katika msitu huu. Haya ndiyo makovu ya Shakahola 1, ambapo hapa kuna mamia ya watu ambao walipoteza maisha yao, na hivi sasa basi Paul Mackenzie pamoja na wengine kukamatwa na hivi sasa wako mahakamani wakisubiria uamuzi wa mahakama kuhusiana na sakata hii ya Shakahola 1. Ni mkasa ambao sio tu ulishtua wenyeji hapa bali pia taifa na kimataifa.
Tulisikitika kusikia watu ndo wanaendelea kugomea kula kwa kudai kuwa wanadai ni Mungu watafika mbinguni kwa sababu ya kutokula na watamuona Yesu. Naona kana kwamba ni masingaumbwe wanafanyiwa ili wakubali, maana mtu aliye na akili timamu sioni kana kwamba ataweza akafanya kitendo kama kile, lazima awe amepagawa kiasi. Na naona kana kwamba ni dini ambazo pengine zaenda kuchukua ile nguvu za kueneza injili mbali ya kishirikina na kishetani.
Paul Mackenzie alifahamu alichokusudia, hasa kwa kuzingatia miundo msingi na miradi aliyoanzisha katika shamba hili. Ndilo bwawa ambalo lilichimbwa mnamo mwaka wa 2014 na Pastor Paul Mackenzie, na madhumuni yake ilikuwa ni kuwahudumia wafuasi wake ambao walikuwa wanaishi mkabala na bwawa hili. Hivi sasa bwawa hili halina watumizi tena kwa sababu wengi wao wamehama maeneo haya, na hivi sasa ni wanyama ama mifugo ambao ndio wanatumia maji haya, ikiwa ni pamoja na ndovu. Imani potovu ilitawala wafuasi ambao walilazimishwa kufunga na kusali kama njia moja wapo kwamba aliyekufa kwa imani hiyo basi moja kwa moja anakwenda kukutana na Yesu Kristo. Na yeyote aliyepinga au kukaidi imani hii Angeweza kushtakiwa moja kwa moja kwa Yesu Kristo.
Oh, Yesu wangu, wananiua. Yesu, angalie Yesu. Yesu, uko wapi Yesu? Angalie watu hawa wananiua baba. Baba yangu umeniachia wauaji Yesu. Oh, Yesu.
Zaidi ya watu 400 walikufa na kuzikwa katika makaburi haya ya kina kifupi baada ya kisa cha kwanza kuripotiwa mnamo mwezi Mei mwaka wa 2023, na zaidi ya watu 400 walikufa katika kisa hiki. Na hili hapa ni mojawapo ya makaburi ambako watoto watatu walizikwa pamoja na wazazi wao.
Hii ni kaburi. Hii kaburi ilikuwa na watu 10. Wakati wale waliokuja ng'oa walitoa watu 10 hapo kwa hizi kaburi.
Licha ya serikali kusitisha operesheni ya kutafuta na kufukua maiti zaidi, bado kuna makaburi mengi ambayo hayajafukuliwa. Hapa ni nje ya mojawapo ya nyumba alipoishi Paul Mackenzie.
Hapa ni
Mahali ya Mackenzie.
Hii ndio mahali ya Mackenzie.
Nyumba za wale watu walikuwa wanaishi. Wale wenye walikuwa waliletwa na Mackenzie huku. Sasa walikuwa wanauana, wanazikana huku. Makaburi yao ndio hii karatasi hii.
Gani? Hii?
Ukiona karatasi hii ndani iko mwili.
Yaani hujatolewa bado?
Bado. Nyingine
Kwa hivyo hapa bado kuna mtu hapa.
Bado.
Kuna maiti hapa.
Kuna maiti. Na nyingine ndio hii.
Hii pia hii ni alama ambayo
kuna mtu ndani.
Kwa hivyo hapo nasema ukifukua hapa
Wapata
utapata kaburi. Utapata mtu hapo ndani.
Mackenzie aliamini kwamba itikadi ya kufunga hadi kufa ingekuwa na maana zaidi kupitia mkusanyiko wa waumini kusali na kufunga kwa pamoja hadi kufa, na ndiyo sababu Paul Mackenzie akajitolea kuwahifadhi katika shamba hili lake.
Mimi ni Mkristo na nimeokoka na siwezi nikakubali kugomea kula nife, kwa sababu najua yeyote ambaye atagomea kula afe hataenda mbinguni, naingia jehanamu straight. Maana yeyote ambaye atajitoa uhai yeye si wa Mungu, maana ameenda kinyume na mapenzi yake Mungu. Maana ni mmoja tu anaye uwezo wa kutoa uhai wa mwanadamu, ni Mungu.
Zoezi la kufukua makaburi haya halikuwa rahisi kwa mujibu wa kumbukumbu za waliopitia au waliojitolea kufanya kazi hiyo.
Maiti 10 ndugu yangu, nilitoa mwili wa kwanza, mwili wa pili mpaka 10. Hiyo ndo ilini affect afya yangu.
Ilikuwa hali gani?
Kwa sababu unapata mtu ameoza, nyama zinawachiliana, wachiliana. Ule kuchimba mpaka kuona mwili wa mwenzako, unasikia kama mwili umekufa ganzi kidogo. Tulipomaliza ile kazi kutoa, ndugu yangu, kutoka siku hizo mimi naweza lala nikaota tu niko kwa kaburi na chimba mpaka nishtuke kwa kitanda. Nikae nifikirie.
Hii hali ilikuwa ngumu. Maana sasa kile kitambo cha kwamba unachimba mpaka labda jembe linaenda hivi linagusa mfupa ndo najua mwili nimeupata. Sasa ile hali ya kwamba unachukua mpaka ule mwili unautoa nje, ukiangalia hivi hata umeoza kabisa. Ai, imekuwa hali ngumu ya harufu mbaya pale. Alafu unajua maiti si kitu ya kuona kila wakati. Wengine hatujazoea kuona maiti. Sasa kuona yule mwili hasa vile ambavyo yani umeozeana, hiyo hali ni ngumu kutoka kwa akili.
Kwanza unaweza lala hivi niko kwa kitanda nianze kuita tu mwenzangu kwamba fulani nisaidie na mwiko, fulani nisaidie na mwiko. Na niko kwa kitanda na ni vitu vimepita kitambo sana.
Kusema kweli hata sasa nikiona nyama, ai, nikianza kufikiria hayo mambo ya maiti imenikoroga. Kiona wakati mwingine hata nachukia nyama kabisa, imenitia hali ambayo si nzuri kwa kweli.
Je, baada ya zoezi hili vijana hao walipata huduma za ushauri na saha?
Baada ya kufanya haya ama kufanya huu ufukuzi, hatukupata usaidizi wowote. Maana tuliachwa tu hivyo tukarudi manyumbani, na sasa hivi tunaendelea na maisha. Hatujafuatwa wala kupewa usaidizi wowote, hatujapewa.
Msitu huu sasa uko chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa serikali. Na kile ambacho hakijawekwa wazi ni utata wa umiliki wa msitu huu ambao tayari yaaminika uko mikononi mwa mabwenyenye kwa kuzingatia shughuli ya usorovea iliyofanyika katika shamba hili. Je, ni nani wanaomiliki shamba hili baada ya kisa cha Mackenzie? Mackenzie na wenzake 30 walikamatwa na kushtakiwa kwa mauaji ya watu 400 wakiwemo watoto 191 na wazee 180, na nyingi ya maiti hizo Bado zinahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Malindi, kaunti ya Kilifi, zikiwa bado hazijatambuliwa. Hii ni makala maalum ya Makovu ya Shakahola yanayoletwa kwako na COCOFM na mimi msimulizi wako Eric Ponda.
COCOFM, ladhayapwani.